Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja kwa lengo la kuletea yale yaliyokuwa mazuri mazuri, na bila shaka tunapokuwa na fursa basi hatuiachi, bali tunakutana na wewe ili kuja kujuza tuweze kushare pamoja, twende katika yale yaliyokuwa mazuri. Hapo mazuri mengi ambayo muda mfupi kabisa tutakwenda kuyasikia na kuyapata baina yako wewe na familia yako, baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na bosi wako, baina yako wewe na mfanyakazi wako, vile vile bila kumsahau baina yako wewe na mpangaji wako. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Kabla ya kuenda kutazama haya ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa kina hapa mbele kidogo, basi mimi muda huu ni kualike kabisa kwenda kupeka salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama hili jambo ambalo ni kubwa lenye uzito na lenye manufaa na tija ya namna yake kwa muda huu ambao tutakaokuwa nao hapa ili ukalijue. Na sasa ni kwa ajili ya salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, na leo nimekula kitu cha Kiomani, mashallah.
Naam. Naam. Allahu Akbar. Mashallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko vizuri kabisa na afya tele, kadhalika yuko na nguvu ya kuweza kujuza katika yale mazuri ambayo yapo hapa mbele yetu kwa ajili ya kuangalia wapi palipo na shaka, ili tuweze kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunyoshe kwa namna moja ama nyingine. Lakini kunyoshwa huko huko kunatokana na maarifa ya unachokifanya. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kuna ripoti au kuna taarifa nyingi ambazo tunazipokea na hizi leo inabidi nikuletee ili tuone namna gani tunaweza kuliendea hili jambo kwa ukamilifu wake.
Yallah. Mm. Sahih.
Kuna simu na meseji nyingi zikieleza kwamba watu wanatamani kupata dua ambayo itakayoweza kuwamfanya ikiwa atapatikana mke mkorofi au mume mkorofi, hawa watu waweze kutulizwa.
Mm. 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 Mm.
Kama ni mke aweze kutulia, awe na mapenzi, awe mpole, awe mkarimu na kutii kwa mume wake.
Mm. Sahih. Mm. Mm. Sahih.
Kadhalika pia na mume aweze kuwa mpole, mrahimu na mapenzi mazito kwa mke wake.
Mm.
Lakini jambo lingine ni kwamba watu wanauliza namna gani ambavyo wanaweza, dua gani ambayo inaweza ikawafaa kwa mtu ambaye yeye atakuwa na mfanyakazi wake, lakini mfanyakazi wake ni mkorofi sana, anataka huyu mfanyakazi atulie, tena atulie kwa mapenzi baina yake yeye na bosi wake, ili kazi iweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Sahih. Mm. Sahih. Sahih. Mm. Mm.
Lakini haitoshi hiyo, yupo pia bosi ambaye ni mkorofi sana, anatakiwa sasa naye atulizwe ili waweze kuenda vizuri pamoja na hawa wafanyakazi wake.
Mm. Sana. Mm. Mm. Sahih.
Kibaya zaidi, katika majumba yetu ambayo tunayokaa, kuna wapangaji, ukishampangisha anageuka yeye kuwa ndio mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Maana yake anakupangia wewe mwenye nyumba namna ya kuishi.
Naam. Mm.
Hii tu dua gani ambayo inaweza ikafanywa ili kuhakikisha haya mambo yote yanawekwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Mm. Sahih. Mm. Tayib, naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi biidhnillah, haya ni katika majambo ya kheri na katika majambo bora sana, iwapo kama tutafanikisha kuifanya dua hii, naamini pamoja na yote yatakayopatikana katika dua, thawabu kemkem pia zitarejea upande wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Naam. Naam. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ni kweli kabisa kuna watu wapo katika ndoa zao, lakini moto unawaka, hakuna utulivu, hakuna maelewano, hakuna masikilizano, lakini kadhalika hakuna kuhurumiana wala kujaliana, kumekosekana kabisa katika ndoa zao.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna watu wapo katika kazi zao, kila siku kazini kwake ni mtu wa matatizo tu, linazuka tatizo hili, halijaisha hili linamzukia jingine, halijaondoka hili linazuka jingine.
Naam. Naam. Jingine. Naam.
Basi anajikuta ni mtu ambaye pale alipo ni mashakili tu ndio ambayo yamemzunguka. Huyu anatamani na yeye sehemu ya kazi yake iwe na amani, iwe na furaha, iwe na mapenzi baina yake na bosi wake, iwe na mapenzi baina yake na wafanyakazi wenzake, katika hali za namna moja ama nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Nyingine.
Mimi niwaambie hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fursa imepatikana.
Allahu akbar.
Fursa imepatikana.
Fursa imepatikana.
Na kwa nini nasema fursa imepatikana? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, fursa imepatikana kwa hivi: mnamo tarehe 20 ya mwezi huu tumeandaa dua kubwa na maalumu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutengeneza utulivu katika ndoa za watu.
Yallah. Naam. Naam. Naam.
Wewe mume ambao mkeo bila shaka unamuona kabisa utulivu umepotea, hii ndiyo fursa ya wewe kujisajili katika dua hii biidhnillah, ili tengeneze utulivu ndani ya nyumba yako biidhnillah.
Naam.
Lakini wewe mke ambaye bila shaka unaona mapenzi, unaona utulivu hakuna baina yako wewe na mumeo, familia inalegalega sasa, inafikia wakati familia ipo mashakani, ipo hatarini.
Naam. Naam.
Biidhnillah, hii ndiyo fursa ya wewe kuitumia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika dua itakayokwenda kufanyika mnamo tarehe 20 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
20.
Lakini kadhalika wewe ambaye mwenye nyumba ambaye umempangisha mtu kwa mapenzi kabisa, lakini amebadilika kuwa yeye ndiyo mwenye nyumba, anataka kuvimbia, anataka yeye ndo akupangie wewe. Sasa unataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala awe mtu wa chini kabisa, afate yale ambayo wewe umeyaelekeza hapo katika nyumba. Hii ndiyo fursa ya wewe kuitumia biidhnillah. Dua hii inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 mwezi huu biidhnillah. La msingi ni wewe kututafuta, tukupe utaratibu, ujisajili mapema kabisa biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa.
Naam.
Lakini kuna wewe ambaye upo kazini, lakini kadhalika misukosuko haikuachia hapa na pale.
Naam.
Mara leo unafanyiwa hasadi za namna hii, mara wakati mwingine hata kufanyiwa machawi katika kazi zako, mambo yakaharibika.
Naam.
Basi hii ndiyo fursa ya wewe kuitumia biidhnillah popote pale ulipo duniani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lilo bora zaidi ni kupata majina yako, lakini kadhalika kupata majina ya bosi ambaye hana mahaba na wewe, au majina ya mke ambaye mapenzi yamepotea, au majina ya mume ambaye mapenzi yamepotea, na mfano wa hayo biidhnillah, ili tuyaweke katika targeti maalum.
Naam.
Alafu mnamo tarehe 20 tunyanyue mikono tumwambie Allah, ndoa nyingi zinakwenda kuwa na utulivu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wana wa vioni wanasema yataaradhu zawjan ila mashakilin zawjiyatin wa usriya natijatan lilkathiri min aldhurufi alijtimaiyati almukhtalifa au qad yaudu sababu fi ba'd min alahyani ila dukhuli ash-shaytani bainihima ma yu'athiru ala alaqatihima biba'dha al-ba'd haythu tuaddi mu'dhamu hadhihi al-mashakili ila at-talaq.
Yallah.
Lidha yajibu at-taqarrubu ila Allah azza wa jalla wad-du'a lahu bis-salahi min kulli az-zawjati waz-zawji hatta yuhdihim Allah subhanahu wa ta'ala al-khaira.
Allahu akbar.
Wanavyoni wanasema wanapitia mke na mume, lakini kadhalika wanapitia wafanyakazi na mabosi zao, lakini kadhalika wanapitia wenye nyumba na wapangaji wao.
Naam. Naam.
Mashakilin, wanapitia matatizo ya aina mbalimbali, yanawakosesha raha, yanawakosesha furaha, yanawakosesha amani, yanawakosesha hata ladha ya maisha katika yale ambayo wamekuwa wakiyapitia.
Mbali mbali. Naam.
Natijatan likathirin min adh-dhurufi al-ijtimaiyati al-mukhtalifa. Na yote haya yanajitokeza kwa sababu jamii tumetofautiana. Kuna mtu yeye akikuona kazi zako zinaenda vizuri, yeye roho inamuuma.
Naam.
Kwa hiyo raha yake ni kuona wewe kazi zako zinavurugika.
Kazi ziende vizuri.
Lakini kadhalika tunaishi katika jamii ambayo haipendi kuona Wewe na watoto wako, wewe na mkeo, mna mapenzi, mnahurumiana, mnapendana, mnajaliana. Wao raha yao ni kuona wewe na watoto wako pamoja na wewe na mkeo, kuona mnavurugana katika hali za namna hiyo. Lakini tunaishi katika jamii ambayo haipendi kukuona wewe na mumeo mmeishi vizuri kwa kusikilizana, kwa maelewano mazuri, lakini kadhalika kwa mafahamiano yaliokuwa bora. Tunaishi katika jamii isiyopenda kuyaona hayo, bali inapenda kuona tunavurugana, inapenda kuona kwamba mnaachana, inapenda kuona mnadhuriana na kuvunjiana heshima na mfano wa hayo. Tunaishi katika jamii za hali ya namna hii sana. Hii ndiyo mambo ambayo yanapelekea mashakili ya aina nyingi. Au kad yaudu sababu fi baadhi alahyan, au baadhi ya nyakati sababu huwa zinapatikana ila dukhuli shaitani bainihima, pale ambapo anapoingia shaitani kati ya mke au mume akaharibu mahusiano ya mke na mume huyo, au kati ya mfanyakazi na bosi wake akaharibu mahusiano bora ya kikazi baina ya bosi na mfanyakazi wake, au akaingia baina ya mwenye nyumba na mpangaji wake, kukavuruga baina ya maelewano bora baina yao. Shetani akiingia, hatari inakuwa kubwa katika hali za namna hiyo. Hivyo tumeandaa bakora maalum biidhnillah kuzifanya nyumba ziwe na utulivu, lakini na mahala pa kazi pawe na amani na utulivu, lakini kadhalika na majumbani kwetu ambao tumewapangisha wapangaji wetu pia pawe na amani na utaratibu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni dua maalum ambayo itakayokwenda kufanyika mnamo tarehe 20 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye unaona mashakili haya nawe unasema nami nataka kuwepo katika orodha ya dua hiyo, tutafute hivi sasa biidhnillah, tukupe utaratibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, uwe katika orodha ya watu wachache ambao tunataka nyumba zao ziende kuwa na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo wakasema wanavyoni, haithu tuaddi mu'dhamu hadhihi almashakil, kiasi ambayo matatizo haya mengi kabisa yanaweza yakapelekea ila talaqi, mume na mke kuachana, au yanaweza yakapelekea mfanyakazi na bosi wake wakafukuzana kazi au kusimamishwa, lakini inaweza ikapelekea mwenye nyumba pamoja na mpangaji wake kukawa na vurugu na mapambano ya hapa na pale. Ni mashakili haya yanaweza yakajitokeza. Bakora bora kabisa ni hii dua ambayo tunakwenda kuifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo tarehe 20 mwezi huu. Lidha yajibu taqarrubu ila Allahi azza wa jal. Kwa hali hiyo ni wajib sasa wewe ambaye unaona haya yapo katika nyumba yako kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikaribisha kwa Allah ni namna gani? Waduau lahu bisalah, lakini kadhalika na lazima zifanywe dua maalum kwa ajili ya kutengeneza sulhu, kuondosha matatizo hayo, na hivyo kutengeneza amani, kutengeneza salama, mapenzi na mfano wa hayo biidhnillah. Na Mola wetu kwa kuwa yeye ni msikivu na ameahidi kumpa anayenyanyua mikono na kumwambia yeye, bila shaka yetu yatakwenda kuwa biidhnillah. Yapo maneno al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ambayo tutakayokwenda kuyasema katika siku hiyo biidhnillah. Nitagusa machache sana katika yale maneno mazito mazito tutakwenda kuyasema katika siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa ile bakora ya kuweza kwenda kulinyoosha ili jambo ambalo limekutesa kwa muda mrefu sana, ikiwa hauna maelewano mazuri baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na mume wako, utulivu katika ndoa, kuna moto unawaka katika majumba, basi tumia nafasi hii. Mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 itakwenda kufanyika dua maalum kabisa ambayo bila shaka inakwenda sasa amani kupatikana katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, mkeo wake zetu wanakwenda kuwa na utulivu, kadhalika pia na waume wanakwenda kutulia dhidi ya wake zao. Lakini pia Mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watu na wapangaji wao watakwenda kuelewana, watakwenda kusikilizana, amani itatawala na amani itapatikana, na wale ambao wapangaji ni wakorofi katika kulipa au kuweza kulipa, basi bila shaka watalipa madeni ya mwenyewe mwenye nyumba na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini kitu ambacho cha kufurahisha zaidi ni wewe ambaye unayefanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia utulivu baina yako wewe na bosi, mambo hayako vizuri, au bosi na wewe hayako sawa sawa. Sasa bakora imepatikana. Ni hii dua maalumu ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa tano. Maana yake nini? Si ya kukosa, ni dua ambayo inakutaka wewe uweze kujisajili. Nini cha kufanya? Ni kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja hivi sasa, ili aweze kupata taratibu ambao unaweza kujisajili katika dua hii, ili uweze kwenda kushuhudia yale mambo ambayo ni mazuri na makubwa kabisa ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yatakwenda kudhihiri katika majumba yetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu kwa ujumla. Kheri nyingi zitapatikana. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ni maneno gani hayo ambayo tutakwenda kuyasema mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa tano katika dua hii bora kabisa?
Yalla yalla. Ya Rabbi sakhir li zawji au zawjati au kabirin fi amali watahannan qalbahu alayya.
Naam.
Haya ndio maneno ambayo tutakayo kwenda kusema. Haya ni miongoni mwa maneno ambayo tutakwenda kuyasema biidhnillah, tukisema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sakhirli, na kuomba nidhalilishie ewe Mola wangu zauji.
Naam. Naam.
Kama ni mwanamke ambayo majina yake tutakuwa tunayo, tutamwambia Mola wetu, dada yetu au mama yetu fulani akiwa katika ardhi au nchi fulani, ya Rabbi, tunakuomba mdhalilishie mume wake, awe ni mtu ambaye anamsikiliza mkewe na kutekeleza yale anayoyataka mkewe.
Naam. Naam.
Lakini kama ni mke tutamwambia, kama ni mume tutamwambia ya Rabbi, kaka yetu au ndugu yetu fulani aliyo katika ardhi fulani, ya Rabbi, tunakuomba mdhalilishie mkewe, awe ni mke msikivu sana, awe mtulivu sana.
Naam.
Watahannan qalbahu alai, mtasema ya Rabbi, na kuomba ujalie moyo wake uwe ni moyo wenye hanin.
Naam.
Hanin maana yake ni moyo wenye mapenzi na kujali.
Allahu akbar.
Ikiwa ni mume, awe ni mume mwenye moyo na mapenzi yenye kujali mke wake na familia yake.
Naam.
Lakini kadhalika ikiwa ni mke, awe ni mke mwenye moyo wenye mapenzi na kujali mume wake na familia yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutasema haya maneno kumwambia Allah, kisha baada ya hapo tutasema ya Rab tadha li fi qalbihi mawadhi'a arrahmati walmawaddati walulfati min indik. Nasema ya Rab tadha, ya Allah, muweke huyu fulani ambaye ni mume wa fulani, ya Rabbi, muweke katika moyo wa mkewe katika sehemu ya huruma, awe ni mtu anamhurumia sana mkewe, lakini awe na mawadda.
Mke. Naam.
Ya Rabbi jaalia, muweke huyu mumewe katika moyo wa binti fulani, awe ni mtu mwenye mawadda wal ulfa, na awe ni mtu mwenye mapenzi ya masikilizano ya hali ya juu.
Naam.
Na ikiwa ni mume naye pia tutasema katika hali ya namna ya Rabbi, muweke mke wa mtu fulani katika moyo wa mtu fulani, katika sehemu ya rahma na sehemu ya mawadda na sehemu ya ulfa. Ya Rabbi jaalia wifaka ya hali ya juu baina yao kutoka kwako ya Allah ya Rabbal alamin.
Allahu akbar. Naam.
Kisha tutasema haya yafuatayo: Allahumma jammil fulana fi aini zawjihi au zawjatihi, ya Rabbi, tunakuomba yani mpendezeshe fulani katika macho ya mkewe au katika macho ya mumewe au katika macho ya mfanyakazi mwenzake au katika macho ya bosi wake.
Mumewe. Naam. Bosi wake.
Katika hali ya namna moja ama nyingine tutayasema maneno haya: wahabibhu ila qalbihi, na ujalie ya Rabbi mapenzi ya dhati kutoka katika moyo wake.
Haya. Naam.
Awahurumie wafanyakazi wake na kuongezea mshahara, awapende wafanyakazi wake na kufanya nao kazi kwa uzuri, lakini kadhalika ampende mumewe, ampende mkewe, mambo yaweze kwenda vizuri, ampende mwenye nyumba Na mwenye nyumba naye ampende mpangaji wake, mambo yaende sawa sawa biidhnillah.
Allahu akbar. Naam. Ampende mpangaji wake.
Hii ni dua mujarrab sana biidhnillah. Waj'al azauja alwahida, ya Rabbi, na tunakuomba ujalie ya Allah huyu awe ni mke pekee mwenye nafasi kubwa katika moyo wa mume huyo. Au ya Rabbi, tunakuomba jaalia huyu mume awe ni mume pekee mwenye nafasi kubwa katika moyo wa mke huyo.
Mke huyu.
Tutasema haya maneno kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha tutasema Allahumma da'aunaka fastajib.
Allahu akbar.
Haya maneno sasa tunayasema ni maneno mazito, ndo maneno sasa yale, yani haya ndo maneno yale ya kufanya sadua ijibiwe kwa haraka. Allahumma da'unaka, Mola wetu tumekuomba wewe ya Rabb, fastajib, basi tunachohitaji kutoka kwako hakuna kingine bali ni majibu katika haya ambayo Mola wetu tumekuomba katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Sasa hivi nyumba zinakwenda kuwa na utulivu. Ewe ndugu yangu ambaye nyumba yako imetetereka, ewe ndugu yangu ambaye nyumba yako ina mashaka, inaelekea kuvunjika, sasa huu ndio mwarobaini bora na ndiyo kombora imara kabisa litakalotengeneza utulivu ndani ya ndoa yako.
Shika.
Neema itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Nini jambo la kufanya? Ni wewe kuwasiliana nasi kwa hizo namba ambazo naziona hapo, ili tukupe utaratibu biidhnillah. Nawe kama ni mume ambaye mke anakusumbua sana, tunahitaji jina lako wewe mume na mke anayesumbua, ili tuweke katika utaratibu bora, utulivu upatikane biidhnillah.
Naam. Naam.
Lakini kama wewe ni mke lakini anayesumbua sana ni mume, biidhnillah tupate jina lako wewe mke na jina la mume anayesumbua, ili tuweke utaratibu uwe bora kabisa.
Naam. Mume
Lakini kama wewe ni mfanya kazi lakini bosi hakujali, bosi hakutazami kwa mtazamo uliokuwa bora, tupate jina lako wewe mfanya kazi na jina la bosi wako, tuweke mambo katika utaratibu bora, neema iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
bosi. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaiona wazi sasa namna fursa kipekee kabisa ambayo imekufikia. Mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa tano kutakuwa na dua maalumu kabisa, dua ambayo itakwenda kutuliza moto unaowaka katika majumba yetu, itakwenda kutuliza mume ambaye haeleweki, mume mkorofi, mume ambao hajali familia yake, hajali mke wake. Basi mume huyu anakwenda kutulia kwa mapenzi makubwa na kwenda kumjali mke wake pamoja na kuijali familia yake vile vile. Pia ndivyo mke ambavyo anavyoweza kwenda kutulia akawa na mapenzi mazito baina yake yeye na mumewe, lakini pia kumjali mumewe pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini cha kushangaza zaidi ni kitu ambacho wewe ambao unaifanya kazi katika sehemu mbalimbali, bosi wako anakuchukia. Hapa sasa yanakwenda kutengenezeka mapenzi mazito mno, amani, utulivu yanakwenda kupatikana baina yako wewe na bosi wako, au baina yako wewe na mfanyakazi wako. Amani inatawala, mambo mazuri yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo ambalo ni bora zaidi ni wewe ambaye ulio na mpangaji au mwenye nyumba mkorofi baina yako, basi ili jambo anakwenda kutulia, amani inatawala. Kadhalika mapenzi yatapatikana baina yako wewe na mpangaji wako, au baina yako wewe na yule mwenye nyumba wako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Hebu tumia nafasi hii ambayo ni ya kipekee sana. Mnamo mwezi huu tarehe 20 ya mwezi huu wa tano ndio dua hii itakwenda kufanyika. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nasi muda huu ili tukupe utaratibu wa namna gani unaweza ukajisajili katika dua hii ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka, hili ndiyo kombora pekee linaloweza kwenda kusambaratisha na kutengeneza mapenzi yaliyokuwa ya hali ya juu ambayo mfano wake haujapatikana. Tumia nafasi hii ya kipekee kwa sana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili akupe utaratibu wa namna gani unaweza kujisajili katika dua hii ambayo itakayofanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa tano. Tutane tena katika kipindi chetu kijacho ili kupata aliyekuwepo ndani na mazito mno kunako Kunako dua hii ambayo inakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 5. Usijaribu kabisa kukosa kipindi kwa sababu kipindi hichi kinaweza kwenda kukufunua, ingawa wewe tayari huenda umeshakata tamaa, lakini sasa moyo unarudi tena kijasiri na mapenzi na mahaba na familia yako inakwenda kuimarika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.